Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Said Nguya, ni afisa wa CCM ofisi ndogo ya makao makuu. Kwanza kabisa nianze kusema kikatiba mimi sina mamlaka ya kusemea Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa katiba hiyo hiyo nina uhuru wa kutoa maoni yangu ambayo naamini maoni haya hayatoathiri Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni maoni yangu ya kweli na ambayo kwa kila mwana CCM akianza kunisikiliza kuanzia muda huu hapa atayafurahia, naamini kwa wale wana CCM wenye nia njema na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilipenda nianze kufafanua hili kwamba wasije wakaanza kusema kwamba mimi nina mamlaka kusema Chama cha Mapinduzi. Nafahamu msemaji wa CCM ni kiongozi wangu, ninamheshimu sana, na yeye mwenyewe anafahamu kwamba mimi ninamheshimu sana msemaji wa CCM, ni bosi wangu. Lakini nimeona ni vema nitoke nitoe baadhi ya maoni ambayo kwa namna moja ama nyingine kuna wana CCM wengi wangependa wayaseme, wangependa wayadadavue kwenye umma, lakini inawezekana aidha kwa uoga au kwa kutokujua wameshindwa kufanya hivyo. Ila mimi nimeamua kwa moyo wangu wa dhati niseme maoni yangu binafsi. Kwanza kabisa nianze kwa kuwashukuru waandishi wa habari ambao leo hii mmekuja, mbali na changamoto nyingi ambazo zimejitokeza tangu jana nilipotoa taarifa ile ya kuwa na mazungumzo mafupi na ninyi waandishi wa habari, lakini niwapongeze sana, mmekuwa na moyo mgumu na mmeweza kufika leo hii hapa Sinza na kuweza kuzungumza na mimi. Niwapongeze sana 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 sana, na naomba pia na vyombo vingine ambavyo vingebidi leo hii vije hapa muda huu, lakini havijaweza kuja aidha kwa uoga au kwa kutokujua au kwa kutokupata taarifa kwa wakati havijaja, basi ni viombe siku nyingine nitakapokuwa na taarifa, nitakapowaomba basi wajitokeze kwa wingi, sababu mimi ninasema kwa kutoa maoni yangu. Hivi karibuni kumekuwa kuna minong'ono mingi. Kumekuwa kuna minong'ono mingi ndani ya Chama cha Mapinduzi kwamba kuna baadhi ya makada wa CCM wamekuwa wakifanya vikao vya siri kutaka kumhujumu ndugu yetu, kiongozi wetu, baba yetu mpendwa, ndugu John Joseph Pombe Magufuli, wakitaka kuwania urais mwaka 2020. Ni wana CCM hapa. Sasa mimi msimamo wangu kama mwana CCM na kama kijana wa Tanzania ambaye nina uhuru wa kusema na kumtetea mtu yeyote ambaye naona kabisa kwa namna moja ama nyingine atendewi haki na anafanya vizuri, anahudumia Watanzania, nina haki ya kusema, nina haki ya kukemea, hata kama nitakuwa sina mamlaka ya kusema kwa niaba ya chama, lakini nina mamlaka ya kujisemea mwenyewe. Kumekuwa kuna mzee mmoja anatajwa sana, nisingependa nimtaje, lakini kila mmoja anamfahamu, anaitwa Bwana Beni, Bwana Bernard Membe. Ama kwa hakika amekuwa akitajwa mara kadhaa kwamba kutaka urais 2020. Sasa kwa hali ya kawaida, kwa mwana CCM ambaye anafahamu misingi ya CCM, na ninafahamu mzee wangu Bwana Bernard Membe anafahamu misingi ya CCM, ukiwa unahusishwa na taarifa ambazo kimsingi si za kweli, jukumu lako ni moja tu, kuja mbele ya umma, mbele ya wanahabari, mbele ya hadhara na kukanusha, kwa sababu kitendo cha kuziacha zile taarifa ambazo kimsingi si taarifa za kweli zinaleta taharuki kwenye chama, zinagawa wanachama, zinagawa Watanzania. Na hata hivyo pia zinamfanya ambaye tumempa dhamana wa Tanzania anakuwa hana utulivu wa kufanya kazi. Sasa mzee wangu nimuombe sana na nimtake, kama hizi taarifa ambazo zinasemekana kwenye vyombo vya habari kwamba ana nia ya kutaka urais mwaka 2020, kama ni za uongo, atoke hadharani na aseme. Aseme kwa sababu anafahamu kanuni za maadili za chama chetu. Chama chetu tumebarikiwa kuwa na nyaraka nyingi. Hapa tuna katiba ya CCM toleo la mwaka 2017. Hapa tuna kanuni ya uongozi na maadili toleo la mwaka 2017. Pia tuna kanuni za uteuzi wa wagombea wa CCM kuingia katika vyombo vya dola. Hizi zote Membe anazifahamu na anafahamu kama unatuhumiwa lazima uende ukaseme kwamba si kweli. Hata mimi ningekuwa natuhumiwa kwa kufanya jambo fulani ambalo si la haki na wala Na wala halipo kisheria. Kama ni jambo la uongo ningeenda mbele ya hadhara nisema kwamba hapana, mimi Said Nguya, hili jambo ambalo linasemwa nalo si jambo la kweli. Labda nimwambie tu mzee wangu kwamba Membe wakati wake kwa sasa ni mzee wetu mstaafu, na nimuombe sana astaafu kwa amani, aendelee kulea wajukuu, akae vizuri, afanye shughuli hizo ambazo muda huu amekuwa akizifanya. Asipotulia na akaendelea kumsumbua mzee wetu ndugu John Joseph Pombe Magufuli, sisi vijana hatutomkalia kimya, tutamvunjia heshima. Kwa hiyo nimuombe sana atulie, nimuombe sana afanye shughuli ambayo anaifanya sasa, ambayo ni amekuwa akisafiri sana nje ya nchi, akafanya hizo kazi ambazo anakwenda kusafiri, lakini asituingilie kazi nzuri ambazo anazifanya mzee wetu na kumkosesha kabisa amani ya kufanya kazi. Msimamo huu ambao nauzungumza, nimejaribu kuzungumza na watu mbalimbali. Nimezungumza na machinga, nimezungumza na mantilia, wananchi wanyonge kabisa, nimezungumza na wanafunzi wa vyuo vikuu kwa kiasi kikubwa. Katika mazungumzo nimekuwa nikijichanganya nao muda mrefu sana. Nimezungumza pia na wafanyabiashara. Niseme tu kwamba Watanzania wenye akili timamu, Watanzania wenye kuitakia mema nchi yetu hawatokuwa na furaha, hawatokuwa na amani kama atatokea mtu mmoja kutaka kumkosesha amani ndugu yetu, kiongozi wetu mpendwa, ndugu John Joseph Pombe Magufuli, kwa maslahi yake binafsi, kwa kazi kubwa ambayo anawafanyia hawa watu wanyonge, machinga, mamantilie, wanafunzi wa vyuo vikuu na wa maeneo mengi. Amekuwa akifanya kazi kubwa sana katika kuwaletea maendeleo. Leo hii tunazungumzia machinga, leo hii tunazungumzia mamantilie, vijana wengi wanapata mikopo. Akatokea mtu kutaka kuweka neno kwenye kazi hii ambayo nzuri anaifanya huyo mtu, watu hawa na mimi nikiwemo na vijana wengine wote wenye nia njema na CCM, wenye nia njema na Tanzania, hatutomvumilia. Kitendo cha kutaka uongozi kabla ya wakati kwanza kunamtenganisha kiongozi ambaye yupo madarakani na kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini pili, kutaka uongozi kipindi ambacho si wakati wake mwafaka ni kosa kwa mujibu wa kanuni zetu za maadili, na adhabu yake ni kufukuzwa wanachama. Na mimi nasema hapa sielekezi vikao, haya ni maoni yangu binafsi kulingana na nilivyosoma miongozo mbalimbali ya CCM, nilivyosoma kanuni mbalimbali za CCM. Kitendo cha kutaka uongozi kabla ya wakati na kuanza kufanya vikao na kuanza kwenda kwenye maeneo ambayo unahisi unataka kuungwa mkono kabla ya wakati, adhabu yake ni kufukuzwa wanachama. Wanasema demokrasia. Kwenye kanuni yetu ya maadili ukurasa wa 24, ukurasa wa 24 mpaka 35 unasema ukiacha haki za uraia, mwanachama wa CCM anayo haki ya, ukurasa wa 35 unasema kwamba demokrasia, kanuni ya demokrasia ni nidhamu ndiyo inayokiwezesha chama kuwa cha kidemokrasia na papo hapo kuwa chombo cha kuongoza mapinduzi kutokana na nidhamu yake inayokipa uongozi mmoja katika vitendo. Kwa wanaosema kwamba kuna demokrasia, kila mmoja anaweza kugombea wakati wowote, lakini demokrasia bila nidhamu hiyo ni fujo. Na kwenye chama chetu tuna utaratibu, tunaongozwa na kanuni kama nilivyosema awali, tunaongozwa na katiba, tunaongozwa na nyaraka mbalimbali, miongozo ya mwaka 71, mwaka 81, lakini pia zaidi ya yote tuna utamaduni kama chama cha siasa. Na utamaduni huu huwa una base kwenye kipindi cha urais awamu ya pili. Na nafahamu hawa wazee wetu wanafahamu utamaduni huu kwamba mtu akishaaminiwa awamu ya kwanza, utamaduni unataka kwamba awamu ya pili tunamwachia aendelee kufanya kazi nzuri ambayo aliyashaanza kuifanya awali kwenye miaka mitano. Sasa labda niseme mbali na niseme tu kwamba kwa kazi anayoifanya Mheshimiwa Rais na kwa namna ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakimtendea ndivyo sivyo, na kumtaka atoke kwenye mstari wake ambao awali amekuwa akiufanya vizuri sana na akiwatumikia Tanzania vizuri. Mtu yeyote atakayejaribu kufanya hivi, sisi kama vijana hatutomfumbia macho na wala hatuachia viongozi pekee washughulike nao. Na sisi ambao si viongozi, watumishi na wananchi kwa ujumla, ninawataka, ninawaomba sana waungane kwa pamoja, tumlinde rais wetu mpendwa, hata kama ikiwa ni kwa kuvunja sheria, lakini tumng'ang'anie, tumlinde kwa namna yoyote ile, hata jumuiya za kimataifa zijue kwamba rais huyu anapendwa na kila mmoja. Tukiwachia viongozi peke yao, vita hii kali Ya watu walafi wa madaraka inawezekana kabisa ikachukua muda mrefu kuhangaika nayo, lakini tukiungana kwa pamoja sisi viongozi kwa pamoja, watumishi, wananchi wa kawaida wakaungana kwa pamoja katika vita hii kali dhidi ya walafi hawa wa madaraka, rais wetu atafanya kazi vizuri, na haya mambo makubwa ambayo ameanza kuyafanya ndani ya miaka 3 atafanya zaidi katika miaka 7 iliyobaki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.